Wewe kushindwa kufanya jambo fulani sio kwamba hauna uwezo wa kuweza kulitimiza lile jambo, lakini kushindwa kwako ni ishara wazi kwamba unajaribu. Ni bora kujaribu jambo fulani kuliko kutolijaribu. Na hakuna mtu yote duniani mwenye mafanikio makubwa ambaye hajapatwa na changamoto nyingi sana. Kwa wewe unavyozidi kujaribu jambo fulani kuweza kulifanya kwa moyo wako wote, unazidi kupata zile changamoto. Usikate tamaa, maana mwanzo wa mafanikio utauona pale changamoto zinapozidi. Jinsi unavyozidi kujaribu zaidi, ndivyo na changamoto zinavyozidi kuongezeka. Hauwezi ukapata changamoto nyingi kama haujaribu zaidi. Ila tukumbuke kitu moja kwamba inawezekana unaweza ukapata uoga katika kutimiza yale malengo uliokuwa nayo, lakini hicho kisio kikwazo cha wewe kuweza kutoka sehemu moja ulio katika maisha kwenda sehemu nyingine. Changamoto zichukulie kama darasa, changamoto zichukulie kama ni somo kwa kuweza kusonga mbele zaidi. Unajua, unataka kutoka sehemu moja katika maisha kwenda sehemu nyingine, kuna vitu vingi sana vinaweza kukukumba, ikiwemo mojawapo ni uoga, kwamba uweze kukata tamaa kwa lile jambo. Na ukishaona vitu kama hivyo, lazima ujipe moyo, jiamini kwamba unaweza. Jiamini kwamba hili jambo ambalo la kupitia sio la kukushinda, ni lazima ulishinde na inawezekana. Hakuna mtu ambaye ameomba kushindwa, na hakuna mtu ambaye anaweza akashinda kitu chochote hapa duniani kama unajiamini. Ndio maana ukisoma katika kitabu takatifu cha Biblia, Wafilipi 4:13 kinasema naweza mambo yote kwa yeye anitiaye nguvu. Ina maana umepewa nguvu zote, umepewa uwezo wote kuweza kupambana na haya majaribu. Hakuna jambo ambalo unaweza ukalishindwa, lakini kama utaamua kulishindwa, ni wewe mwenyewe ndio uliamua. Tatizo ambalo linatokea hapa duniani lolote lile, tuna uwezo wa kuweza kupambana nayo, lakini tusiyaruhusu yenyewe kuweza kuchukua nafasi katika nafsi zetu, katika akili zetu na katika miili yetu.